Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tanzia. Mzee Mrema afariki dunia. Kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mwenyekiti wa chama cha TLP Augustino Lyatonga Mrema mwenye umri wa miaka 77. Amefariki dunia leo Jumapili Agosti 21 mwaka 2022 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili majira saa 12:15 asubuhi. Mrema aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani alizaliwa Disemba 31, 1944 Vunjo mkoani Kilimanjaro. Msemaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Aminieli Eligaisha anasema kwamba Mrema alilazwa hospitalini hapo kuanzia Agosti 16, 2022 na kufikwa na umauti asubuhi ya leo. Enzi za uhai wake, mwanasiasa huyo aliwahi kuwa mgombea wa urais kupitia NCCR Mageuzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 baada ya kujiunga na chama hicho akitokea CCM. Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Moshi Vijijini kupitia chama cha CCM, lakini pia alikuwa mbunge Temeke kupitia NCCR Mageuzi na Vunjo kupitia TLP. Hadi amefikwa na mauti alikuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Kupitia TEM TV na Mwendokasi TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na wale wote walioguswa na taarifa hizi za msiba. Lakini pia tumeweza kuona watu mbalimbali wameweza kutoa pole kwenda kwa familia ya Mrema, lakini pia baada ya kusikia taarifa hizi za msiba, ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kusema kwamba amesikitishwa na kifo cha mwenyekiti wa chama cha TLP Bwana Augustino Lyatonga Mrema kilichotokea asubuhi ya leo jijini Dar es Salaam. Anasema nitakumbuka kwa mchango wake katika mageuzi ya siasa, uzalendo na upendo kwa Watanzania. Pole kwa familia, wana TLP, Mungu amweke mahali pema peponi, amina. Watu mbalimbali wamekuja kutoa komenti zao. Nimeweza kuona komenti ya DC Jokate Mwegelo akisema kwamba anaomba kwa Mungu aweze kumrehemu, lakini pia Wema Sepetu naye ni miongoni mwa warembo kutoka katika tasnia ya Bongo Movie nao ambao wameweza pia kutoa komenti yake akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia mafansi mbalimbali wamekuwa wakionyesha kwamba wameguswa wakisema God give his soul rest in peace, may soul rest in peace. Watu mbalimbali wanaandika RIP. Nimeweza kuona comment ni nyingi. Kikweli ni taarifa ambayo imegusa watu wengi sana. Sisi kama TEM TV na Mwendokasi TV ni miongoni mwa watu ambao pia tumeguswa na taarifa hizi, na tunasema tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na wale wote ambao wameguswa na taarifa hizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, roho yake ipumzike kwa amani. Amen.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.